Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Kutoka sura 20 mstari wa 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Haleluya.
Shalom shalom, hii ni Online Church. Kama ndio mara yako ya kwanza, ninakukaribisha sana. Kama neno letu linavyosema katika Kutoka sura 20 mstari wa 4, linahusu kuhusu sanamu, kwamba Biblia inakataza kutengeneza kitu chochote mfano ambacho kipo duniani au mbinguni au chini ya dunia. Amini, chini ya dunia. Haleluya. Sasa watu wa Mungu, hizi sanamu hizi ni mpango wa shetani. Haleluya. Yaani Biblia inapokataza kitu tutambue kuwa kuna maana kubwa sana mpaka imekataza. Sasa wengi wetu sijui ni kama hatulioni ile andiko au ni kwamba tumeona kitu na ignore. Haleluya. Sasa nikapokea ndoto. Hiyo ndoto ni kama mara ya pili. Mara ya kwanza hiyo ndoto niliona watu ambao nimesoma nao, yani is like wanatengeneza, tuko sehemu kama, yani kama unafahamu sehemu kama Sabasaba vile, zile sehemu za watoto watoto, yani kunavokuwa na mabembea manini manini. Sasa ndio hiyo sehemu ilikuwa mfano wa hivyo, lakini sio hivyo, ilikuwa ni mfano wa hivyo. Yani nakwambia hivyo ili upate yani picha kidogo. Sasa hiyo sehemu nikaona kwanza, nilianza kuona yani watu walikuwa ni mapepo wale, yani walikuwa na sura za ajabu ajabu tu, yani vingine ni kama viplastiki lakini vilikuwa vina move, vinafanya kazi. Nikawa ninatembea na shangaa nasema, jamani hii ni sehemu gani? Nilikuwa najiuliza tu hivyo. Yani wale mapepo, kuna mmoja alikuwa kwenye mashine ya popcorn, mashine ya bisi, lakini hiyo mashine ilikuwa ni yani imetengenezwa, yani imetengenezwa kama kitoi, yani nikisema hivyo si unanielewa, yani kama vile vitoi vya plastiki vya kuchezea watoto. Yes, alikuwa ndo anakitengeneza kile, na mule ndani kulikuwa na vibisibisi, yani sasa sijui vile vibisi vilikuwa navyo vya plastiki, hapo nilikuwa nimeshindwa kuelewa, japo niliona kwamba ilikuwa ni mashine ya kutolea bisi ya kufyatulia hizo popcorn. Yes. Sasa nikawa ninatembea, kila ninapotembea nakutana na vitu vya plastiki vingi sana, lakini vimetengenezwa mithili ya vitu vya hapa duniani, vitu ambavyo vipo hapa duniani, kwa mfano kama wanyama wanyama hivi hivyo, yani vimetengenezwa. Mara naona sehemu kama ndege, yani hiyo ndege nao ni kama ya plastiki, lakini humo ndani kuna watu wamekaa kama wameenda yani sijui unaingia tu humo ndani. Na mimi niliingia, nikaingia humo ndani, kulikuwa na watu wengi wamekaa, nikamtambua mtu mmoja tu ambaye ni ndugu yangu, siko naye karibu, huyo nilishai kuonaga, yani nilishai kumuonaga mara chache chache tu kwenye makusanyiko ya kifamilia ya kiukoo hivi, naye waga namuona huyo ni wa jinsia ya kike, namuona yuko yeye na mume wake, yani kama familia nzima wameenda pale, lakini hatukusalimiana. Nimeona wameenda tu wamekaa kwenye hiyo city, yani hiyo ndege ni kama ya toy, wameenda wamekaa mule na mimi nikawa nimekaa pembeni yao. Baadaye nikashangaa, yani kama ile ndege sijui imetuama, yani ni vitu ambavyo vilikuwa havieleweki. Tukaanza kushuka chini kutoka nje sasa. Yani mo kila kitu cha plastiki. Sasa kwenye kutoka nje ndo naenda hiyo sehemu, nakutana na hawa wa nini? Nakutana na hawa au wanafunzi ambao nimesoma nao olevo, wanatengeneza kuanzia hizi keki lakini za plastiki plastiki, yani za kuchezeshea, za kujipikilisha vile watoto wanatengeneza vitoitoi vingi. Mimi nikawa nasema hawa watu, yani nilikuwa nasema moyoni mwangu hawa watu wanatumikishwa, yani hawa watu yani wanatumikishwa na huku kuzimu, wanafanyishwa hizi kazi, wanatengeneza hivi vitu ambavyo mwisho wa siku ni vitu ambavyo vinawaharibu sana watoto. Haleluya. Yani ndio nilikuwa najisemea hivyo. Pale vikaendelea vitu vingine. Ilikuwa ni ndoto ndefu sana, nilianzia mbali, sema nimeelezea kwa kipati cha sanamu kwa sababu hii video ni kwa ajili ya sanamu, lakini kulikuwa na mambo mengi sana huko ambayo nimeyaona tofauti na haya mambo ya sanamu. Sasa kwa leo nitabezi hapo kwenye sanamu. Hiyo ilikuwa ni part 1. Sikuisema nikaacha. Nikaja nikapokea sasa hivi karibuni ndoto. Ilikuwa na mdada mmoja hivi ambaye huaga nilikuwa niko naye close kidogo kipindi cha masomo. Huyo nilisoma naye O level, then nikakutana naye tena chuo, tukawa tunashare baadhi ya subjects, tukawa wote hivyo tumeambatana. Sasa nakumbuka namuona yeye yupo nje na mtu, alafu huku pembeni kuna nyumba tu kubwa.
Huko nje kuna baridi, yani baridi. Wamekaa pale chini wanasema, sisi hatuingii mule ndani, tunataka tulale huku nje. Sasa mimi nikawa nauliza nyinyi, ili baridi yani mtakaje hapa nje? Nikawa nawashangaa kwamba wanatakaje kukaa nje kwenye baridi kama ile, afu wanajikunyata, afu kule kuna nyumba ndani kukaa. Wakawa watu wasema sisi hatuingii kule, wakawa wamelala sasa pale. Nikasema hapana, mimi ngoja niende nikalale humo ndani kwa sababu ile baridi la hapa hapana, nilikuwa naona kabisa siliwezi. Nikaingia mule ndani. Sasa kwenye kuingia mule ndani nakutana na kisanamu. Iko kisanamu kilikuwa ni cha, yani cha kike, lakini kama kimdada mdada hivi kibinti kimeganda pale. Mimi nikakiangalia. Alafu yani ikaja tu mawazo kwamba nakumbuka haya, nikawa humo kwenye ndoto sasa nakumbuka kwamba hivi vitu vya sanamu sanamu, midoli midoli, mimi sipatani navyo maana najua vinabebaga maroho. Nikaangalia tu hivyo nikaacha. Ghafla nikajiona kama nilikuwa na watoto wawili. Sasa wale sijui walikuwa ni watoto wangu, sijui walikuwa ni watoto wa nani, sikumbuki vizuri kwenye hiyo part. Ila nakumbuka walikuwa watoto wawili. Ghafla tu kile kisanamu kikaanza kuongea. Yaani kilikuwa kimeganda hivi, kinatoa macho, ghafla kikaanza kuongea, kikaanza kutembea. Mimi nikaanza kushtuka nikasema, hiki kisanamu kinaenda wapi? Kikawa kinatembea kinasema wale watoto nifateni. Mimi nikawa nawakataza wale watoto, nyie msiende kwa hiko kisanamu. Kile kisanamu ghafla kikaanza kunyanyua meza, yani kinaongea tu kwa maneno lakini meza inanyanyuka yenyewe. Ile meza ikinyanyuka inataka mimi nikawa namwambia namzuia, nikamwambia basi basi basi, yani kama nikawa namzuia asifanye hivyo kale kasanamu. Yani kalikuwa kana nguvu za ajabu, nguvu za miujiza, yani mazingaombwe, yes niseme hivyo. Baki nikisema miujiza hapo nitakuwa nakosea. Ilikuwa ni nguvu za mazingaombwe yake ilikuwa inatisha. Kalikuwa hivyo. Yani sura yake kama unavyojua vimidoli midoli, yani visura vimewekwa tu hivi vizuri vizuri, lakini anafanya vitu unaogopa, yani kuna hofu imeingia, kuna hofu ilinipata mule. Nikawa namwambia usifanye hivyo. Ananyanyua mara kiti, anataka yani anafanya tu kwa ishara vile vitu vinanyanyuka, anataka kunipiga navyo mimi. Mimi nikawa namzuia, ghafla tu nikajishangaa nimeshtuka. Yani watu wa Mungu, hivi vimdoli, hivi visanamu, vimdoli nilishaongeleaga, vimdoli ni nyumba ya mapepo. Leo naongelea kuhusu sanamu, manake niliona sanamu kabisa. Hizi sanamu si za kukaa nazo nyumbani, watu wa Mungu. Haleluya. Kuna visanamu vingi sana. Kuna vile ambavyo vimechongeshwa kwenye furnitures. Ukiangalia hapo kwenye picha unaona. Kuna visanamu viko kama decor, yani vimewekwa misili kama Biblia inavyokataza vile. Yani usichonge chochote kinachofanana na hapa duniani. Sasa hapa duniani kuna vitu vingi, kuna miti, kuna wanyama, kuna nini, kuna manyasi nyasi, yani hivi vyote ni creation, it's God creation. Mungu amecreate everything. Sasa Biblia imekataza tusifanye chochote kwa mfano huo. Haleluya. Ina maana kubwa kwamba unavyotengeneza hivi vitu unawatengenezea ile mizimu, ile mapepo, majini, unawatengenezea manyumba yao ya kukaa humo ndani kwako. Haleluya. Yani zile dark spirit zinakuwa the house, hizi sanamu zinakuwa house of dark spirit, yani zinakuwa ni sehemu ya wale mapepo, kama ni mizimu au miungu au mizimu, yani kujifichia humo. Haleluya. Sasa kama wewe hujawahi kukukuta sawa, lakini kuna watu ambao ishawatokea kabisa hivi vinyamkela, sijui hivi visanamu vinageuka usiku, vinaenda vinawanyiga, yani vinawafanyia mauzauza, watu wanakuwa hawalali usiku. Haleluya. Sasa huenda ukawa unajiuliza, jamani, mbona kuna ndoto chafu chafu haziishi? Mbona kuna ndoto za kukimbizwa haziishi? Mbona kuna ndoto naona hivi haziishi? Mbona naona kuna mtu ajabu ananifuatia na nikimbiza jeshi shetani haziishi? Ni hivyo visanamu ulivyoweka huko nyumbani kwako. Haleluya. Kwa nini umeweka hivyo visanamu huko? Biblia imekataza. Kwa nini umevitunza huko? Na vingine wanagawa kabisa kabisa makanisani. Wanakuja hao wazungu, wanaleta visanamu vyao, wanasema eti toa hela yoyote ukipata eti unapata zawadi, hii zawadi unampa mtoto wako. Yaani usidanganyike mtu wa Mungu. Usidanganyike. Ukiona vitu kama hivyo kataa, jitenge navyo kabisa. Haleluya. Hivyo vitu vimebeba mapepo, vimebeba mashetani, vimebeba maroho machafu. Sasa haya usiku, unajua usiku ndio mambo ya ajabu ajabu yanatokea. Usiku ndio mambo ya ajabu ajabu yanatokea. Sasa usiku, na hiyo ndoto ilikuwa ni mida ya usiku usiku. Yaani nimeota usiku, lakini hayo mazingira ya ndoto yalikuwa mazingira ya giza giza. So hivi vijitu vina usiku, vile viroho vinafanya kazi. Haleluya. Yaani mida ya saa 6 tunajua ndio mida ya wachawi wachawi wadogo wadogo. Saa 9 ndio wale wachawi ma Freemason, wale ma Brotherhood.
Ndio mida yao ya kufanya uchawi, ya kuanga, kuroga. Kwa hiyo sasa hii mida ya usiku ndio mida ya haya mapepo, dark spirit kufanya kazi. Utashangaa unakimbizwa, utashangaa mara sijui vitu vya ajabu vinatokea. Ni hivyo visanamu ulivyoviweka huko. Chunguza nyumba yako vizuri. Huenda kuna deka ume create in form of kitu chochote hapa duniani. Kama hizo naniliu picha zinavyoonyesha, kuna vinyama mnyama, kuna watu wanaweka sijui mapambo, wanasema tunapamba nyumba. Kuna vitembo tembo visanamu, sijui vinyama mnyama visanamu. Yaani hivyo vyote havifai mtu wa Mungu. Si umechongeza kimwanamke cha asili umekiweka humo ndani unasema ni urembo, ndugu yangu. Yaani usiweke vitu vinabeba maroho machafu. Vinabeba maroho machafu. Kuna mapepo mengine usikute ndio yanakushikilia uchumi wako. Unashangaa Mungu anakubariki, unaomba Mungu nifungulie malango ya uchumi ili niweze kuifanya kazi yako vizuri. Sasa vile visanamu vingine ni vipepo vibaya vya kushikilia uchumi. Unashangaa kila Mungu anafungulia mlango hela uioni. Yaani au unaishika pesa inapotea tu. Yaani unatumia kwa matumizi ambayo yani hata ukikaa chini unasema hivi kwa ajili gani nilifanya 1 2 3, unajiuliza. Kumbe ni hivyo visanamu umeweka humo ndani kwako. Unashangaa mbona ndoto za uzinzi haziishi? Hivyo visanamu ulivyoweka humo ndani kwako. Mbona ndoto za kukimbizwa haziishi? Visanamu ulivyoweka ndani kwako. Mbona vitabia tabia fulani vinashindwa kuviepuka? Visanamu ulivyoweka humo ndani kwako. Haleluya. Visanamu ni nyumba ya miungu, ni nyumba ya mashetani. Hufai kuwa nayo kabisa. Tupa mtu wa Mungu, tupa. Kama una chombo chochote kimetengenezwa mithili, unakuta mafimbo vingine yamewekewa hivyo, sio mikono, mifuvu. Yaani ni vitu vya kutisha. Haleluya. Sasa hivi vitu havipaswi kukaa ndani kwetu watu wa Mungu. Ni vitu vya kuachana navyo, vitupe kabisa. Haijalishi umenunua kiasi gani, kwa sababu hivi vitu vya asili asili vinyago vinakuwa saa nyingine very expensive. Sasa haijalishi umenunua kiasi gani, angalia kiroho chako uokoe. Kwa sababu hivi vitu havina huruma. Ni vimekuja kuangamiza, kuua, kuleta uharibifu. Sasa utashangaa mbona ndoa hii haina amani? Mbona ndoa hii hamna maelewano? Kumbe ni hivyo vinyamkela vipo humu ndani kwako. Kwa hiyo watu wa Mungu, naamini kwa kushuhuda haka kafupi utakuwa umepata kitu. Chochote kile ambacho kimetengenezwa ambapo piko hapa duniani, sijui mbinguni Yesu sijui amegongelewa msalabani, toa toa kabisa, yani visikae nyumbani kwako. Sisi tunaamini Yesu Kristo ni yule aketie katika kiti chake cha enzi kule juu mbinguni. Huyu wa misalabani huyu, hivi ni visanamu. We are not involved with this kind of creatures. Kwa hiyo toa vitupe kwa usalama wa kiroho chako watu wa Mungu. Hii ndoto imetokea mara mbili. Mara ya kwanza sikusema nikapuuzia, lakini Mungu wetu ni mwaminifu, anazidi kutukumbusha. Sasa imetokea mara ya pili, ni ushahidi. Nimeshaongelea mara ya kwanza kuhusu midoli na nikaelezea story ya midoli, kile kilichonikuta kwa watoto wangu. Kama hujapata neema nenda kaangalie kule. Sasa leo nimekuja kuelezea mambo ya visanamu. Yaani vimidoli, in short, these toys, kids toys hazifai, sio vitoi, sijui. Kwanza hivi vitoitoi vinawafanya watoto washindwe kukaa kuconcentrate katika uwepo wa Mungu. Yaani instead of reading the Bible, mtu ataconcentrate kuendesha kigari, ataconcentrate sijui kutumia kibastola. Yaani mtoto anaanza kujifunza kutumia bastola ile pistol toy. Sasa just imagine unamjengea mazingira gani pale. Yaani atakuwa na maroho ya ugomvi ugomvi tu, maroho ya mapambano pambano, ya ujambazi ujambazi. Kumbe ni wewe, ni vile vitoi umpa vya bastola waanze kukimbizana navyo. Kwa hiyo tuangalie sana watu wa Mungu. Tupo nyakati za mwisho, Yesu Kristo anakaribia kurudi, yani yupo malangoni. Tunavyofichuliwa hivi siri siri, tuendelee kujitakasa. Yani ni kusudi ni kuwa watakatifu, tusiwiwe au kudaiwa na chochote kile ambacho kitaturudisha nyuma. Haleluya. Hivi vitu vinaletwa kwa lengo la kuturudisha nyuma, kwa lengo la kututoa katika wokovu. Sasa Mungu anajaribu kutufichulia ili tusije tukaachwa katika unyakuo watu wa Mungu. Yaani ni nyakati za kushikilia kile ulichokuwa nacho. Mtakatifu azidi kuwa mtakatifu na mwovu azidi kufanya uovu wake. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema.